Aina hii ya adui huwezi kumuona. Sema amen. Amen. Wewe utakachoona utashitukia tu mambo yanaharibika. Lakini mambo yanayoharibika, anayeharibu ni mchawi anayetumia uchawi. Kwa bahati mbaya, uchawi hauna tiba. Ndio maana katika sheria za Tanzania hawaamini juu ya uchawi, kwa sababu huwezi kuuthibitisha, huwezi kuuonyesha. Maana uchawi hauonekani wala haushikiki, lakini uchawi ni tatizo dunia yote. Tukisoma katika Biblia, wachawi wametajwa katika kitabu cha Daniel. Daniel 5:11 anasema yuko mtu katika ufalme wako. Daniel 5:11. Daniel 5:11. Yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake. Na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadneza baba yako, naam mfalme baba yako, akamfanya kwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Kumbe tangu zamani kulikuwa na mkuu wa wachawi. Tumesikia hapa? Mtu alifanya kwa mkuu wa wachawi. Niangalie mimi. Hebu sema mkuu wa wachawi. Naomba uongee ili usikaze. Sema mkuu wa wachawi. Sasa unapokuwa hapo wewe, kuna wachawi wanaochukua jina lako wanampelekea nani? Mkubwa wao. Nitazame useme amen. Amen. Nitazame useme amen. Amen. Jina lako lilipopelekwa kwake mkuu, wanapeleka na mapendekezo. Wanapeleka nini? Mapendekezo. Wanasema huyu jamaa anaishi Buhongwa, tunamuona anataka kwenda juu haraka. Mheshimiwa mkuu wa wachawi, kwa ridhaa yako tunaomba uchumi wake ufungwe, ndoa yake ivunjike, augue miguu, watu wamchukie, kila anaposhika pesa zipotee, lakini pia nyumba yake isiwe na amani, kuwe na kelele na fujo. Haya ni mapendekezo kwa mkuu wa wachawi. Inua mikono juu. Tamka wote, sema yale mapendekezo yaliyopelekwa kwa mkuu wa wachawi kuhusu maisha yangu mchana wa leo nayavunja, nayafuta yote, halitatokea hata moja, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Shusha mikono ikazie macho. Sasa wakishapendekeza, mkuu wa wachawi anasaini. Anafanya nini? Halafu kisha saini hiyo kazi wanapewa wachawi kadhaa kuitekeleza. Ni agizo la mkuu wao, kamanda. Kwa kazi yao lazima waje waharibu miguu yako, wavuruge ndoa yako, uchumi uanguke, na ndoa yako na nyumbani kwako kuwe na vurugu. Yale haya matatizo yote sio kwamba ni maumbile yako, yamesababishwa na wachawi na uchawi. Utaanza kuona mkiwa ndani na mke wako ni mgogoro mpaka kesho. Kijiko kinawagombanisha. Mnagombana usiku wa manane, mnagombana asubuhi, mnagombana mchana, kumbe wanawapulizia madawa. Ukienda kazini huoni hela. Ghafla unaanza kuwa mgonjwa mgonjwa. Haupandi cheo. Ukisema nitajenga nyumba utaishia kusema nitajenga, hujengi. Maana mkuu wa wachawi alishaidhinisha kukufunga. Ina mikono juu mara pili. Sema yale maidhinisho yote ya mkuu wa wachawi na yalaani kwa jina la Yesu. Potea, futika, haribika. Na wale wote waliopewa kazi ya kunishughulikia kichawi, na wapiga moto kwa jina la Yesu, waungue, wateketee, waharibike, wafe kwa jina la Yesu.
Mpe Bwana makofi ya kishindo. Haleluya. Nitazame useme amen. Nitazame useme amen. Anasema hivi, yuko mtu katika ufalme wako ambaye Nebukadneza baba yako alimfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Unapata mkuu wa wachawi. Biblia inasema kuna nani? Wewe unielewe. Kuna nani? Nitazame. Sema amen. Amen. Sasa yule mkuu ndiye anacheza na wewe. Wakikuroga, ukipigana usiku na mke wako, wanapeleka taarifa kwa mkuu. Kwa taarifa za jana tulizonazo, ile kazi tumeifanya, hii ndio video ya shughuli iliyoendelea, wanamletea mkanda. Unaweza ukaona hawa wakipigana, unaona mke anamng'ata mume wake na mume anampiga kichwa. Mkuu anaangalia ile video mlivyokuwa mnapigana pale, anasema yes, good, excellent. Njoo, wanasogea, wanavishwa taji, mwana amefanya vizuri. Kesho natuma tena, nenda muivunje ndoa, hakikisha yeye na mke wake wanaachana. Wanasogea mbele ya mkubwa wao kijeshi, 1 2 3 4 5, wanapiga sauti kacha, wanainama kama mzee, tunaenda kazini. Wanakuja kwako, unasikia mume amekimbia Tabora, mke ameenda wapi? Ruhorongo. Waliwaroga. Ina mikono juu, sema yeyote anayeniroga nageuza ule uchawi wake, umpige yeye. Sema kwa nguvu, rudia sauti, sema amen. Wana present kwamba tunataka watoto wake wasisome, waishie la nne. Wanakuja kwa sababu sio wewe ulikuwa kwa muombi, ibada hamwendi. Watoto ukienda shule waishie kwenye mawe ya wapi kule, kawe kamo. Wakifika njiani wakacheze makopo. Watoto wake wawe wezi, waibe kuku za majirani. Ikifika jioni naitwa njoo njoo njoo, mwanao ni tatizo kwenye mtaa. Ni nini jamaa? Sasa chinja kuku wangu. Njoo wewe mkamata naye. Nashangaa jamani, mwanangu kaja kuiba kuku kwa nini? Kapuliziwa nini? Ona useme kapuliziwa nini? Na aliyesababisha ni wewe, huna maombi. Tunawashinda wachawi kwa maombi. Sinaongea na watu hapa. Wakiona haijatosha wanampulizia mtoto, anatoroka kwao. Hakuna watoto wametoroka kwao. Hata ungemrudisha hawezi kufanya nini? Na alipokwenda hakuna kitu anafanya, analala njaa, analala mtaroni, analandaranda. Walimroga. Inua mikono haraka. Sema ule uchawi juu ya watoto wangu leo naupasua kwa jina la Yesu. Achia watoto wangu. Mbona sauti haitoki? Mbona hutoi sauti jamani? Kuanzia leo kila uchawi juu ya wanangu nimeuharibu kwa jina la Yesu. Sema amen. Unakuja kuipata familia haitamaniki. Biashara wameua, ndoa wameua, watoto wameharibiwa tabia. Unafika mara wewe kama wewe ndio baba wa familia sasa, unatembea unaongea peke yako barabarani, unarusha mikono. Unaamka una hasira mpaka jioni una hasira, maana kila kitu kimeharibika na hakuna kukusaidia. Sema kuanzia leo nashinda hiyo vita. Sema kuanzia leo hiyo vita nimeishinda. Sema katika madhabahu ya rehema ipo nguvu itakayonilinda na kuninyanyua katika jina la Yesu. Kila mmoja sema amen. Ndio maana nimesema mchana wa leo, na laani kila mdomo uliokuroga, na laani kila jicho uliokuangalia kwa uchawi, na laani kila kikao kilichokaa kujaribu kukuharibu wewe kwa Kama walikufunga usipate pesa, nimekufungua upate pesa. Walikufunga usizae, nimekufungua uzae watoto. Walikufunga usiolewe, usioe, nimekufungua olewa na uoe kwa jina la Yesu. Mbona wanaosema amina ni wachache, wengine wananyamaza? Walikufunga usipate ajira, nimekufungua kapate ajira, uajiriwe kwa jina la Yesu. Walikuroga usizae watoto wetasa, nimekufungua kwa neno, pokea watoto katika jina la Yesu. Walikupandikizia migogoro na familia yako, na agiza amani katika nyumba yako kwa jina la Yesu. Walikupiga kwa magonjwa, wakayaidhinisha, wakayatupa kwako. Nasema kama Bwana ishivyo na roho yake ishivyo, damu ya Yesu kusafishe. Damu ya Yesu iondoe magonjwa yote yaliyoko ndani ya mwili wako. Damu ya Yesu kupe afya njema, ufurahi na kunawiri na kunenepa. Ungesema amina kubwa, ungeanza kupona leo leo. Ungepiga kelele ukisema amina, ungeponea hapa hapa. Shika mkono jirani yako, mwambie pokea uzima kabisa. Bado sauti haijamfikia. Sema tena, mwambie. Mwambie uponee hapa hapa. Kuanzia utosi wa kichwa mpaka wayo wa mguu, uwe mzima kwa mara ya kwanza, uwe mzima kwa mara ya pili, uwe mzima kwa mara ya tatu, uwe mzima kwa mara ya nne. Mwambie uwe mzima kwa mara ya tano, kwa mara ya sita upendeze, kwa mara ya saba ung'are mbele zao. Mwambie kwa kelele, amen. Sasa umepona. Malaika wamejua umepona, na watu wataona umepona, na kuzimu naona umepona. Sema nyuma yangu, sema nimepona. Naomba nisikie sauti yako, sema nimepona. Rudia kwa mara tatu, sema nimepona. Punga mikono kwa Yesu, mwambie asante Yesu, umeniponya. Mbona mikono yako ni mifupi? Sema Yesu asante, umeniponya. Sema umenitakasa, umenisafisha, umeniweka huru. Sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Hata nchi inatulizwa na speech of the president. Rais anasimama anasema, ndugu wa Tanzania, Tanzania ni amani, wa Tanzania ni ndugu. Ile speech watu wanakubali ni ndugu na wanatulia. Kama speech ya rais inatuliza taifa, sasa nasema speech ya Yesu Kristo hapa itatuliza nyumba yako yote, itatuliza miradi yako yote. Shetani hatafurukuta, na wewe utakuwa mtu uliye heri katika jina la Yesu. Sema amen. Sasa unakuta wachawi wakishapeleka present your name, sema amen. Wanakuja wanakupiga picha sura yako, wanabadilisha na majina yako, wanapeleka kwenye ofisi ya mkuu wa wachawi. Kuna sura yako na jina lako. Chini ya sura yako na jina lako yameorodheshwa matatizo ambayo yanatakiwa yakupate. Kwa wale wanakulaani. Unaweza kukuta wao wamekupangia ajali ya bodaboda, au wamekupangia ajali ya maji, au wamekupangia kansa, au wanakupangia ugonjwa ile wanaita nini, pressure, sukari, au wanakupangia ugonjwa wa kutetemeka, au wanakupangia kuharibu mapafu yako, ini, bandama, appendix, au unapigwa vidonda vya tumbo. Wewe unakuja kushangaa na madonda ya tumbo. Hayo madonda tuna mara yametengenezwa. Asilimia 99.9 ya matatizo ya watu yanatengenezwa kwenye kiwanda cha uchawi. Hebu sema kiwanda cha uchawi. Wanayaandaa, halafu wakimaliza kuyaandaa, sio kwamba wanatuma tu, wanachukua ng'ombe mkubwa, maksai kabisa, wanaenda wanamchinja. Ile damu ya ng'ombe ile ndio kafara ya kuharibu maisha yako. Wanasema tumegeuza maisha ya mtu yawe kama ng'ombe. Au wanachinja mbuzi, wanasema maisha ya mtu yawe kama mbuzi alivyo. Vile mbuzi hatulii na yeye asitulie, hata kenda kanisani asitulie.
Vile mbuzi usiku kucha, mbuzi wao hawezi hana likizo hata sana zile. Wanasema na yeye awe mtu wa kelele hata usiku wa manane. Kama mbuzi alivyo na awe hivyo. Vile mbuzi haheshimu vitu vya watu, na yeye haheshimu vya watu. Vile mbuzi ni mwizi, na yeye ibe mpaka nguo za majirani. Ndio unakuta mama wengine hata ukienda kuanua nguo, unaanua mpaka za majirani. Walikuroga hivyo. Unakuta kwenye vijiko vya nyumbani kwako kuna vijiko vya majirani. Na unajua vijiko sio vyangu, ni vya majirani. Lakini unaficha ficha kijiko. Na kijiko kinauzwa shilingi ngapi? Walikuroga hivyo. Sema amen. Amen. Tunaona kwenye manyumba yenu kuna vyombo vya majirani hivi. Unaambia watoto msipeleke hivyo vyombo nje. Mlie hapa. Na wako wanawake wanaiba hela za nini? Walimroga hivi. Walimpulizia. Akimwona mume wake asimpe chakula. Akimwona mume wake avimbe, aumuke kama mila. Unakuta kama mama vile alisikia mwanaume anakuja. Wanaume wengi akifika nyumbani anakohoa. Dada Johnson. Hodi humu ndani. Unatusumbua na hodi hodi, si uingie tu. Walimroga hivi. Sema amen. Amen. Bwana useme sema amen. Amen. Wewe usifikirie mwanamke ni yeye. Walimpiga, wanampulizia, asimpe mume wake ugali, asifue nguo za mumewe, asimkaribie, asimpokee hata kamzigo. Mzee kajikamua huko amenunua lisafi ya 7,000, hapokelewi. Utajipokea mwenyewe. Uchawi ndio nimesimama kuharibu uchawi. Nimesimama kuharibu kila kazi waliokuwa nayo kwa jina la Yesu. Ufunguliwe na uwe huru. Mnaopokea mseme amen. Amen. Inua mikono yote. Harakisha namaliza. Sema kila uchawi niliopigwa nao kutoka kwa mkuu wa wachawi leo na uharibu kabisa. Kila maneno walionitamkia na yavunja vunja yote haraka. Sema niwe huru kwa jina la Yesu. Wote tuseme amen.